Na hawa shetani wa nchi hii ni wajinga kweli, wanatumiaga mbinu hiyo hiyo tu,
The same. The foolish, they use the same technique.
hawana mbinu nyingine,
They have no other technique.
kupoteza watu, kuua, watu wakabwe, watu wasijui nini, watekwe, sijui nini.
To lose people, to kill. That people are strangled, people abducted.
Yani ni mbinu hizo hizo tu miaka yote, hawajui teknolojia imebadilika.
The same techniques in the whole years.
Na Watanzania wameshafumuka, wameshafunguka akili.
They don't know technology has changed and Tanzania On the altar.
Come on, umetengwa kwa ajili ya watetezi, umetengwa kwa ajili ya haki.
You are set apart for defenders. You are set apart for righteousness.
Na mtu aliyetengwa kwa ajili ya haki hawezi kuona haki inavunjwa akavumilia, kwa sababu amezaliwa kwa ajili ya kutetea haki.
And you are set apart for righteousness. He cannot see the righteousness being destroyed because they were born to defend the rights.
Kuna watu wametengwa kuwa walivyo, kuna watu wametengwa kuwa wafatafata foroforo, kuna watu wametengwa kuwa mashabiki, lakini kuna watu tumetengwa kwa ajili ya watu, kwa ajili ya haki za watu, kwa ajili ya kupigana vita ya wengine ili wao waishi vizuri.
There are people that were set apart to be like that. They are set apart to be followers. There are people that were set apart to be opposition. But there are people that were set apart for the rights of people, for fighting the war of others, that they live well, even if we are attacked, and we are searched for.
Sisi hata kama tunapigwa, tunatafutwa, lakini furaha yetu ni kuona ambao tumeitiwa kwao wanaishi kwa raha na furaha, wametengwa.
But our joy is to see those who are they live in joy and happiness. They are set apart.
Kuna watu wa sampuli yetu, kuna watu wa namna yetu, kuna watu tumezaliwa kwa namna yetu, kwamba sisi tumetengwa kwa ajili ya haki, tumetengwa kwa ajili ya haki, tumetengwa kwa ajili ya haki, tumetengwa kwa ajili ya sheria, tumetengwa kwa ajili ya Injili.
There are people of our samples. There are people of our samples. There are people that are born in our midst, that we are set apart for the right. We are set apart for the right. We are set apart for the right. We are set apart for the law. We are set apart for the gospel.
Huwezi kutubadilisha.
You cannot change us.
Ukitubadilisha tutakuwa nini wanasema?
When you change us,
Sio original, tutakuwa copy. Yani hata sio copy, tutakuwa fake.
we won't be original but copies. We'll be fake.
Yani leo ukisema Rolinga aanze kuhubiri mahubiri ya kuzungumzia na kusifia, nitakuwa sio mimi.
When you say Rolinga start preaching God or praising, it won't be me.
Yani huyo mjue kabisa huyu sio Rolinga. Huyu sio Rolinga.
You know this is not Rolinga.
Sijui sasa naanza kusifia sijui, alafu uongo, nasifia uongo.
And then you start praising people. And then you praise lies.
Huyo sio Rolinga.
That is not Rolinga.
Nitakuwa nimeshachakachuliwa, nitakuwa ni sio mwenyewe.
You know that I'm fake. I won't be the one.
Mwenyewe Rolinga ndo huyu ambaye ananyoosha rula kwenye haki, unaambia hii ni haki, pasipo haki unaambia hii sio haki, na siwezi kutulia mpaka haki ya Bwana isimame imara.
Rolinga himself is that straightens the ruler. In the right, he tells you this is the right. And where there is no righteousness, he tells you it's not it. I can't be calm until the righteousness of the Lord stands.
Nitatuliaje Yerusalemu haijapata wokovu?
How will I be patient while Jerusalem doesn't get salvation?
Nitatuliaje Yerusalemu haijapata wokovu?
How will I be patient while Jerusalem doesn't got How will I be patient that people are dying?
Nitatuliaje kuna watu wanakufa? Nitatuliaje kuna watu wanapotea?
How will I be patient that people are getting lost?
Nitatuliaje kuna watu hawana wokovu?
How will I be patient that people without salvation?
Nitatuliaje mahospitalini watu wanakufa?
How will I be patient while people are getting How will I be patient while young children are being lost?
Nitatuliaje watoto wadogo wanapotea? Naliwaambia nyakati hizi.
You say it in this season.
Nimeona hapa ushuhuda, mtoto sio amepotea.
We've seen this testimony of a child that was lost.
Sasa hivi kuna wimbi la watoto kupotea.
There's an atmosphere of children being lost.
Linda, ombea mtoto wako. Ndio maana nataka ni anoint.
Pray for your child. That's why I want to anoint them.
Wimbi.
They are testing you to be tested.
Naona mtoto mwingine si kapotea, mwingine si kapotea, mwingine si kaugua, mwingine.
Another child is lost.
Haya mambo haya yatakuwa hivi kila mara kwenye awamu kama hizi, kila mara kwenye sisi, mpaka lini?
These things, they will be like this every time. Every time till when?
Yaani kila mara pakiwa tuko kwenye miaka kama hii, kila mara matendo ni yale yale, mbinu ni ile ile.
Every time. When years like this, every time the actions are.
Mtume Paulo anasema nitaihubiri Injili iwe kwa hali yoyote, nitaihubiri Injili,
Apostle Paul says, I'll preach the gospel. In any condition, I'll preach the gospel.
nitaihubiri Injili.
I'll preach the gospel.